Na jana tuliweza kupata ripoti ya kwamba kuna walimu wawili ambao walikuwa wamekosana katika shule ambayo inaitwa Karoti Girls ambayo iko Ngurubani, na baadaye waliweza kupigana na mmoja akachukua panga akakata mwenzake upande wa kichwa, pia kwa mkono na kwa vidole. Polisi waliweza kufika pale kwa haraka na wakaweza kumuokoa, akakimbizwa hospitali ambao kwa saizi anaendelea na matibabu. Na yule mwenye kukata na panga ameweza kushikwa na anasaidia na investigation hapa kwa polisi. Vile investigation inaendelea hatujajua kabisa, lakini tumepatiwa na information na wale walimu ambao walikuwa pale karibu ya kwamba kulikuwa na maneno ya mapenzi ambayo ndio ilifanya wakapigana, kwa sababu wanasema kwamba mmoja alikuwa na mapenzi na huyo mwanadada ambaye ni intern katika hiyo shule. Kukatwa na panga, baada ya kupelekwa hospitali alikuwa admitted, na nafikiri sasa vile tunaongea anaendelea na matibabu. Wakati mwingine ningetaka kusema kwamba vitu huwa inatendeka, na kama mapenzi imefika mwisho, si vizuri kuchukua sheria mikononi mwako. I think we have got a life to live. So ni mzuri kama mapenzi imeisha, si mzuri kuchukua sheria mikononi mwako.